Ni haki ya kila mwanafunzi kusajiliwa kwa mitihani ya kitaifa na yeyote anayekosa kutekeleza usajili huo anakiuka haki za mwanafunzi na sheria za nchi. Katika kaunti ya Nakuru, katibu katika Wizara ya Elimu, Belio Kipsang, alisema hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya anayekosa kusajili mwanafunzi.
A serious offense not to register children for examinations. We have already directed our officers to make sure that this is properly investigated, communicated to us so that the necessary action can be taken against those who may have missed out to register our children.
Katika kaunti ya Machakos, katibu wa idara ya elimu ya juu na utafiti, Beatrice Inyangala, alisema kulikuwa na mkanganyiko kidogo kwa wanafunzi wa mitihani ya KPSEA kwamba wanafunzi hawakuwa wamepewa nambari maalum ya mitihani, yaani index numbers.
The KPSEA, we have an approach whereby we do not index the students because it gives that perception of who is brighter. So because of that lack of indexing, the names were a little bit mixed up for some of the papers.
Kuhusu suala la usalama, wahusika walikariri kuweka mikakati ya kutosha kuhakikisha wanafunzi wanafanya mitihani katika mazingira salama kama ilivyoelezwa katika kaunti ya Turkana na kwingineko.
Tumevalia swala hilo la usalama njuga na tumejifunga kibwebwe kuhakikisha kwamba kila kituo ambacho kinafanya mtihani kinalindwa sawasawa, askari wasimamizi, na mahali panahitaji askari zaidi wa kuchunga yale maeneo, tuko na askari wa kutosha na ile kazi inafanya.
Tumekuwa na wakati mrefu tukizungumza na jamii wahakikishe kwamba hakuna kelele yoyote ambayo inaweza ikatatiza mitihani inaendelea.
Shughuli kama hiyo iliendelea katika kaunti za Mombasa, Migori na maeneo mengine ya nchi.
Looking forward as a region to have well coordinated management and administration of this year's national exams.
Hoping that all shall be well in the course of the day. The teams have been briefed properly and it's about time they execute what they have been briefed.
Jumla ya wanafunzi milioni 3.5 walisajiliwa kufanya mitihani ya KCPE na KPSEA ambayo itaendelea kwa siku 3 hadi Jumatano, huku kila mikakati ikiwekwa kuzuia visa vya utovu wa usalama na udanganyifu. Eunice Cheruiyot, Undugu TV.